Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika YouTube channel ya Nchi ya Ahadi. Mimi naitwa Emmanuel Godwin. Nchi ya Ahadi kama kawaida, surprise huwa haziishi. Leo mtumishi wa Mungu Harris Kapiga amefundisha kuhusiana na umoja. Umoja katika kanisa, umoja katika mwili, umoja kwenye jamii, ambao tunavyoamini Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Kwenye Yohana 17 mstari wa 11 ndio msingi wa mafundisho ya Pastor Harris Kapiga. Ungana nasi katika YouTube channel uweze kuona kitu ambacho mtumishi wa Mungu amefundisha. Karibu sana.
Ee Yesu, mimi ni mali yako. Uliniumba kwa mfano wako na akili inafanana na wewe. Nikuombe ufungue ufahamu wangu niweze kuelewa kila kitu ambacho Bwana unanitaka nikielewe. Asante Kristo kwa sababu umetaka niishi kama wewe kwa mfano wako, katika jina lako Yesu. Asante kwa sababu umenisaidia, umenifungua mimi na kizazi changu mpaka utakaporudi Yesu. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Yesu alikuwa anasema hivyo, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami hivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yako naliweka wakfu mwenyewe, ili na hao wakatakaswe katika kweli. Mstari wa 22, na utukufu ule ulionipa ninawapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ongeza nguvu kidogo tu, hitaji kuongeza nguvu kubwa, ongeza nguvu kidogo tu kwa vitu vidogo tu vya kufanya. Kama ulikuwa unaomba dakika 5, ongeza ombe dakika 10. Kama ulikuwa unaomba dakika 2, ongeza ombe dakika 3. Kama ulikuwa unasoma neno la Mungu peji moja, ongeza soma peji ya pili. God has something, utashangaa. Mungu ana vitu utavishangaa kwenye maisha yako. Amen. Mtume Paul wakati amefungwa gerezani alipita sehemu inaitwa Philip, akafungua kanisa. Alifungua kanisa akaondoka, akaendelea kufungua makanisa sehemu nyingine. Bahati nzuri hichi sicho nataka kukiongea, baadaye akafungwa gerezani kwa sababu ya kutangaza jina la Yesu. Haleluya. Wasomaji wa Biblia mpo? Bwana asifiwe. Sura ya pili mstari wa kwanza, nimesema tukimbie mpaka mstari wa pili. Akasema, ijazilizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. What does that mean? Kulikuwa hakuna umoja. Bwana asifiwe. Na alipokuwa ameondoka yuko gerezani, akasikia vitu vinaenda. Kwa mfano, mimi niko hapa, tuko nchi ya ahadi pamoja Mapinga, alafu baadaye nikaondoka, sio gerezani, sijui, lakini sio gerezani, hapana. Nienda sehemu nyingine. Na kwenda sehemu nyingine nikaacha huko, nikamwacha Peter, nikamwacha Frank, nikamwacha Bosco, Jessica na ninyi wote nikawaacha mnaendelea. Baadaye halafu nikasikia habari ambazo zinaendelea nchi ya ahadi Mapinga, ndio nikakaa chini kuandikini barua. Kwa hiyo ndio ingekuwa barua ya mchungaji Harris kwa kanisa la nchi ya ahadi Mapinga. Ndicho ilivyokuwa barua ya mtume Paulo kwa kanisa la Filipi. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Filipi lilikuwa lina shida. Watu walianza kuishi kwa kuangalia class za kwao. Mimi nafanya kazi, huyu afanye kazi, mimi nina masters, huyu ana masters, mimi ni tajiri, huyu sio tajiri, mimi nimesoma, huyu hajasoma, mimi ni mvulana, huyu ni msichana. Hiyo 9, 10. Kuna wanawake wawili hawa walianzisha kanisa pamoja na mtume Paulo. Wale wanawake wakazua tafrani. Angalia sura ya 4 Mstari wa kwanza anasemaje? Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku, furaha yangu na tija yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Alikuwa na lugha nzuri sana Mtume Paulo. Akawaita my beloved, my love. Sikiliza mstari wa pili. Namsihi Euodia, namsihi na Sintike. Huyu Sintike anaonekana kuwa mkorofi, ile jina linaonekana kikorofi. Sintike, ndio Sintike. Sema boss. Namsihi Euodia, namsihi na Sintike. Jina sikia jina Sintike. Huyu mama lazima alikuwa mkorofi. Nafikiri ndiye alikuwa mgomvi. Sikiliza alichokisema. Akasema hivi, wawe na nia moja katika Bwana. Haleluya. Akasema naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao. Wanawake wasaidie, kuna nini? Kulikuwa kuna shida. Bwana asifiwe sana. Lakini Paulo alikumbuka matendo yao mazuri, akasema hivi, na kwa maana walishindania injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Akasema jamani, wawe na nia moja katika Bwana, na wataka jamani uwasaidie wanawake hao. Biblia inasema hivi, kulikuwa kuna mtafaruku kati ya Sintike na Euodia, na ilikuwa kanisa hili, kanisa la Filipi. Na kwa sababu hao walikuwa ni founder, kwa mfano hapo mmekuja mmekuta Frank, mmekuta Boss Club again iseme Jessica na Peter na watu wengine mmetukuta tuko pamoja, labda kina Baraka na kina nani, tuko pamoja. Kwa hiyo mkiwaangalia mnaona hawa ni watu wa Mungu, wako sawa na Pastor Harris. Tukianza vurugu hapa lazima mtazijua. Mnanielewa kanisa? Mungu atusaidie sana. Tukianza vurugu, sababu mmetuona tuko mbele tunaendelea sasa. Na Sintike pamoja na Euodia hawa walikuwa kwanza kabisa na Mtume Paulo. Na Mtume Paulo alikuwa anaona ni kina mama, alivyoondoka huku wakazua tafrani. Wakazua tafrani, kukawa kuna vurugu, kanisa likavurugika, kukawa kuna vikundi vikundi, hawa wanakaa wanaongea huku, hawa wamekaa wamemsema huyu, hawa wamezunguka wamekaa hivi, wameharibika, vurugu ikawa vurugu. Na ndio maana Mtume Paulo hivi nafikiri mpaka Mtume Paulo akumesheni kwenye barua. Hii barua ilikuwa kanisa zima inasoma kanisani. Sasa mpaka utaje Franki na Alphonse, lazima issue haikuwa ndogo. It was a big issue to the church. Kama kuna Sintike na Euodia humu leo, kwa jina la Yesu naanza kuwatifua na watoa. Usilete shida kanisani.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Mkitaka tufanikiwe, tuendelee mbele kwa udogo wetu tuliokuwa nao, lazima tuwe wamoja. Bwana asifiwe sana. Sisi ni jamii ya watu wachache sana. Tuko wachache sana, hatuko wengi. Kitakachotusaidia tuende mbele tukiwa na umoja itakuwa nzuri mno, wapendwa wangu. Mungu atusaidie sana. Mimi natamani niongee na wewe kwa muda huu, na wakati namaliza ni kwamba Yesu Kristo alipokuwa anaondoka pia akaomba akasema, Baba, ninawaombea hawa wanafunzi wangu wawe na umoja kama tulivyokuwa nao mimi na wewe. Hivi why did Jesus pray for the unity? Kwa nini Yesu aliomba kwa umoja? Kwa nini Yesu yaani mpaka maneno yamenukuliwa? Na ukiangalia hii Yohana 17 mstari wa 11 umesema, mstari wa 17 umesema, na mstari wa 23 wote umesema, na waombea watu hawa wawe wana umoja. Wapendwa, tukiwa na umoja kama wana wa nchi ya ahadi, tutaweza kuendelea mbele sana. Na kanisani kama kanisani, asikudanganye mtu, hata hapa Filipi palikuwa kuna Wayahudi, palikuwa kuna Wayunani, kulikuwa kuna wasomi, kulikuwa kuna wajane, kulikuwa kuna wagane, kulikuwa kuna wafanyabiashara. Walikuwa mchanganyiko kama tulivyo sisi hapa leo. Na Paulo ndio maana akawaandikia, akawaambia, sikiza maneno, ijazeni furaha yangu. Kwa maana Paulo anasema mkitaka mimi niwe na furaha huko gerezani, ni lazima mambo haya myafanye, ili muwe na nia moja, muwe na mapenzi mamoja, muwe na roho moja, mkinia mamoja. Tuna siku zetu 40 za kufunga.
Tumenia mamoja, tuna roho moja. Unajifichaje? Unakula chipsi peke yako kwa sababu mchungaji hakuoni? Wewe ni Sintike. Kama umefungulia hujafunga, Mungu akusaidie sana. Nachotaka kukisema mchana huu wa leo, wapendwa wangu, Mungu anatusisitizia tuwe na umoja. Na umoja wetu ni ule ambao tuko kwenye magrupu. Kwenye grupu hivi, wewe kama kiongozi wa grupu umeshajua vijana wako, ndugu zako wako wapi. Wewe ni memba kwenye grupu, umeshajua leo amekosa yuko, mwingine yuko wapi. Watu wengine tuko nao kanisani umewakosa, umeshamtafuta mtu hata kwenye simu. Sintike na Euodia walileta tafrani kwenye kanisa la Philip, wakavuruga kanisa. Na sisi tusipokuwa waangalifu katika udogo wetu tuliokuwa nao, tukaruhusu maneno na vikundi vikundi vitatuua, hatutaweza kuendelea. Bwana asifiwe sana. Si kama mnanielewa. Natamani tuendelee mbele pamoja kwa umoja. Mgawanyiko katikati yetu utatusababisha tushindwe kukua. Tukiwa tuna umoja tutakuwa kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wanasusa kuja kanisani kwa sababu mchungaji hajaenda nyumbani kwao. Seriously? Kuna wengine wanasikia vibaya kwa sababu mchungaji ameenda kwa mtu fulani. Seriously? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tuna nia mamoja. Mchungaji akimtuma Peter, akimtuma Frank, akienda akija nyumbani kwako, mchungaji amekuja. Unamwona mtu hayuko vizuri, viatu vimeisha, nguo imeisha, muulize. Umemwona mtu amenuna, muulize. Huo ndio upendo. Sisi watu wazima tumeona vijana wana misbehave, hawako vizuri, usiongelee pembeni, mtafute, mwambie sikiliza, nikwambie wewe na kuona huyu msichana mko hivi sio sawa. Bwana asifiwe sana. Mkitaka furaha yangu iongezeke na iwe furaha sana, ningetamani kuona tuna nia mamoja. Kama tunawahi kwenye maombi, tuwahi kwenye maombi. Kama tumekuja kwenye maombi, tukuja kwenye maombi. Kama kina baba tunakutana, tukutane kina baba. Kama vijana wanakutana, wakutane. Kama kwaya wanakutana, wakutane, ili tuweze kuendelea mbele. Ndio maana mwezi huu wa sita, hivi vitu siku zilizobakia, tunatamani tujifunze juu ya umoja, halafu tuwe wamoja wa ukweli kweli. Ukiona vijana wana kazi waulize, ukiona vijana wamekaa kaa waulize, interact. Ukiona sehemu iko chafu njoo ufagie, ukiona vitambaa vimechoka nunua, ukiona mchungaji hela ya mafuta mpe, ukiona mchungaji msaidizi kiatu kimechanika mnunulie. Ili tuweze kustawi kama kanisa, lazima tuwe tuna mamoja. Umoja unahitajika sana kanisani kwetu. Tufanye vitu kwa umoja. Michango imepita, kina baba tutoe kwa kadri tulivyokuwa navyo. Zaburi 133 mstari wa kwanza unasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika case study ya Sintike pamoja na Euodia, kuna vitu vinne ambavyo Paul alikuwa amevitaka kwa ajili ya kutengeneza umoja wa kanisa. Vitu hivi vikifuatwa, umoja wa kanisa unakuwa vizuri. Vitu vinne kwenye case study ya Sintike pamoja na Euodia. Cha kwanza inatoka Wafilipi wa pili 5 mpaka 6. Lazima tukitaka kuwa na umoja tuweze kuishi mfano kama wa Yesu. Yesu alikuwa amejishusha kuliko maelezo, na hiyo unaipata Wafilipi 2:5 mpaka mstari wa 7. Wafilipi 2:5 mstari mpaka wa 7 unasema kwamba iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo la kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, na mauti ya msalaba. Ukitaka tuwe na umoja, lazima tuishi kama Yesu alivyokuwa anaishi. Tunaishi wapi? Kwa ajili ya kujinyenyekesha. Bwana asifiwe sana. Na sisi tukitaka kufanikiwa kwa umoja, tujinyenyekee kwa chochote Mungu alichokubariki nacho. Kama tunaishi kama familia, jinyenyekeshe. Una elimu ya juu imetushinda wengine, be humble. Una kazi nzuri na mshahara mnono kuliko ya kwangu, be humble.
Tunamwangalia Yesu Kristo tu aliyetuungamanisha sisi, na damu yake ambayo ilimwagika pale msalabani imenifanya mimi na wewe tuwe ndugu. Tunakuwa pamoja, tukijinyenyekesha tutaweza kuishi vizuri sana. Tuige mfano wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili kwenye case study ya Sintike na Euodia, tukiishi kwa upendo katikati yetu, I'm telling you, kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Sawa? Upendo, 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 upendo hautafuti mambo yake yenyewe. Upendo haujivuni. Upendo, yani upendo, upendo, upendo. We love each other. Mungu atusaidie nchi ya ahadi tulianza hiyo, si ndio? Tunatamani iende mara 5 zaidi ya hiyo. Wakija wageni tukitoka hapa, sio kama mimi simjui wa wapi. Mtafute, hata kama sio shemasi, chukua namba yake ya simu, ongea naye, omba naye. Katika vile vitu vinne, kitu cha pili, upendo katikati yetu, andika Wafilipi 2:3, Wafilipi 1:9, Kolosai 4:3, Wakorinto wa kwanza 13:1-8. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa kunyenyekea, na kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Mtume Paulo alikuwa amewaandikia wa Filipi hilo kwa sababu alijua katikati yao kulikuwa kuna watu ambao hawajinyenyekezi, kuna watu wanajiona bora kuliko watu wengine. Tukifika sehemu ukianza kujiona wewe bora kuliko mtu mwingine, tumekwisha. Unaweza kuimba vizuri sana Maho, lakini nyenyekea. Siendi leo mazoezi ya praise, mimi ndo naongoza, wataona wewe utakachokifanya. Siendi. Njoo, toa taarifa, tuendelee mbele. Itatusaidia sana. Haleluya. Na upendo, tukipendana kila kitakuwa vizuri sana. Kama kwenye group tunazo zile za kwetu, tu practice, tupigiane simu, tutumiane message, tukumbushane kuhusu kusoma kitabu cha Wafilipi. Tutakisoma hichi kitabu chote nyumbani kupitia kwenye group za kwetu, na inaweza kutusaidia zaidi. Bwana asifiwe sana. Hivyo uko hapo unajua majina ya watu watano, majina yao na namba zao za simu hapo. Mnaosali nao. Do you know them? Najua watu watano na namba zao. Na mnaweza mkawasiliana nje ya kanisani. Kitu cha tatu ambacho cha kuzingatia ili tuweze kujenga umoja wetu. Cha kwanza nilisema tujinyenyekeshe, tuishi kama alivyokuwa anaishi Yesu. Cha pili nimesema upendo ukiwepo katikati yetu, I'm telling you tutakuwa wamoja na tutaendelea mbele. Cha tatu, Mungu hukaa katikati yetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu tumejifunza kuhusu Roho Mtakatifu karibu mwezi mzima. Kwa maana hiyo, ukiwa una Roho Mtakatifu atakusaidia kuweza kuona mambo mengine na kumpenda ndugu yako na kujiona wewe kama yeye, ili tuweze kuendelea mbele yote. Wale watu wote wanaotembea rohoni ndio huwa wanaona vitu vya rohoni. Unakionaje kitu cha rohoni? Ukiambiwa, sikiliza nikwambie, Isaac ni mbaya, jeuri, haeleweki, mwizi, kwa sababu utakuwa uko rohoni, huwezi ukayabeba hayo maneno ya Isaac, mambo haya, utaingia katika rohoni, utamwambia anayeniambia mimi huyu yukoje? Na kwa nini ananiambia? Anataka nini? Kwa hiyo una screenshot, naona okay, wewe unatoka kwa mwovu, mimi najua kama Isaac yuko hivyo, jukumu langu kubwa mimi ni kumwombea. What I'll do, I'll pray for him. Walioongozwa na Roho, waliojazwa Roho waga hawana ma negative issue. Mko sawa? Bwana asifiwe sana. Tuna elimu tofauti, tuna backgrounds tofauti, tuna uwezo tofauti, tuna vipaumbele vyetu tofauti, tuna kabila tofauti, malezi tulikotoka tumelelewa tofauti. Nini kinatuunganisha? Roho Mtakatifu. Tukinena kwa lugha ndio maana wote tu rosha kanta raka mbe, na ukisikia maneno huyu na unasikia kule umenena na umesikia umekamatwa umeenda, kwa sababu ni roho yule yule, roho mmoja ambaye anatuunganisha. Kwa kutuunganisha vile, lazima umoja wetu unaweza kuendelea vizuri zaidi. Natamani kuona nchi ya ahadi kwa udogo tuliokuwa nao, lakini bado we are living one. Mwimbaji wa injili kama Furaha Isaya amekuja, tukimaliza ibada msimwangalie tu, no. Mtafuteni, mshike mkono, mtie moyo kama unajua nyimbo zake. Kama hujui nyimbo zake, chukua namba ya simu ya kwake, msalimie, mwambie hapa ndio nyumbani. Hiyo ndio misingi yetu ambayo imetoka kwenu, mimi baba yenu. Natamani niingie katika maisha ya kila mmoja na nimsaidie. Wakati mwingine tunashindwa kwa sababu tumeanza kuwa wengi. Lakini basi mimi nimeiambukiza kwa Ngasa, nimeambukiza kwa Baraka, nimeambukiza kwa Frank, nimeambukiza kwa Bosco, nimeambukiza kwako. Sasa wewe chukua ile, nisaidie kuifikisha mbele. Wageni msiwaache tu. Washikeni, ongeni nao, jueni wanatoka wapi, Wanafanya nini? Mmemkosa mtu aje kanisani, mtafute. Tulisali kwenye yale makanisa ambayo kila mtu na biashara yake. Kiingia tena ukikuta mtu amekaa kwenye kiti ambacho unakaa, unafanya nini hapa? Wewe unafanya nini? Hebu toka hapa. Ukimaliza ibada. Seriously? Ndio Yesu alikuwa hivyo. Kila mtu na maisha yake, tusizoeane, zoeana, tukizoeana atakuchimba chimba, hapo atakuomba hela. Ukikutana na mtu mwingine unamwangalia, unamwangalia Joseph, unaendeleaje? Mama kajifungua, imekuwaje? Hata kabla tujapanga makwenda kwa kina mama kina baba Joseph, mtakiwa muende kwake na mtoto wake mkajua, kwa hata kabla mchungaji hajawaambieni nendeni, kwa sababu we are blessed. Cha mwisho tumalize, huruma na rehema, compassion and tenderness. Tukiwa ni watu wenye huruma, lazima tutajenga kanisa letu vizuri zaidi. Huruma na maanisha nini? Tuwahurumie watu wenye shida, tuwahurumie watu wenye wahitaji, na tujitahidi kuongozwa na Roho na kujua mahitaji ya watu. Bwana asifiwe sana. Halafu hatuwezi kulingana. Hata siku moja hatuwezi kulingana kanisani. Hatuwezi, mkitaka tulingane, hatuwezi. Ndio maana mimi umri na kuzidi. Una miaka 40 na ngapi ya kwangu huna, ya kwako ni 12. Tutalingana wapi? Alafu ukienda kwa mtu ana nyumba nzuri, maisha kaanza siku nyingi. Wewe una miaka 12, unataka nao una nyumba ya kujenga kama ya John, wapi? Subiri upigane. Ukiona Ngasa anakuja na gari fine, alipigana akafika pale, sawa. Ukimwona mwalimu mkuu sasa hivi alipita akasoma akapandishwa madaraja, ndio kama mwalimu. Kwa hiyo hatuwezi kulingana. Kwa maana hiyo, kwa tofauti zetu ndio uzuri wetu. Huyu darasa la 7, huyu form 4, huyu chuo kikuu, huyu PhD. Huyu anakaa chumba cha kupanga kimoja, huyu anakaa kwa ndugu. Huyu anakaa wapi? Anakaa kwa mchungaji. Huyu ana nyumba yake. Huyu ana nyumba ya vyumba vitano, ana nyumba ya chumba kimoja. Huyu anatembea kwa mguu, huyu anatembea. Sasa kwa sababu tuna nia mamoja, kama sisi tumefika sehemu, tunawapa siri, naambia jamani, someni vitabu mpate maarifa, mfungue vichwa, mpate magari. Kusoma kitabu hutaki. Tufunge Mungu hapo pamoja na sisi, kwenye mfungo haupo. Tofauti zetu ndio uzuri wetu. Na tukikishika hicho kitatusaidia, tutatembea kwa kupendana. Utajua Ngasa ni Ngasa. Kama Mungu amemsaidia na hela nyingi kuliko mchungaji, kuna tatizo. Sina furaha na mimi na ndugu yangu ana hela. Kama mchungaji anaonekana kwenye TV, wewe uonekane, si una furaha mchungaji wako anafahamika. Ukikaa karibu na uwaridi na wewe unanukia. Jaribu kujua mbinu amefikaje hapo alipofika. Amen, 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 amen. Nawatakieni kila la heri. Ninatamani kuona tukiwa tumeshikamana tunaendelea mbele. Tunaoneana huruma kwa uzuri. Bwana asifiwe sana. Ukimwona Alphonse anaimba, go deeper, muulize Alphonse, hivi Alphonse anafanya kazi wapi? Kwa uzuri. Na ukitoka pale kwa umuombee. Wamama wengine kaeni pamoja, tengenezeni mambo yenu, muendelee mbele. Wasichana hapa wakija na viminimini vyao na visuali vimebana, waiteni chemba, muwasaidie kwa uzuri, tuendelee mbele. Si ndivyo kazi inayofanya? Mshikamane, mshikamane, tafute siku ya kuomba, tuombe, tuende na baba na sisi tunasimama tukiona vijana watu wanataka kutongoza tongoza wasichana hapa, naambia mshike adabu zenu. Hatuwezi kutongozana kanisani. Tunamtafuta Mungu. Siyote usintiki hapa. Bebeni vitu vyenu, endeni kwenye magrupu yenu kama hizo ibada.
Baada ya kusikiliza mafundisho ya mtumishi wa Mungu Harris Kapiga, ili watu wengine waweze kupata, tunakuomba usubscribe, share au like mafundisho hayo ili watu wengine waweze kufaidika pia kama walivyofaidika. Asante sana.